Sawa bwana, mahali sahihi na mahali salama ni hapa hapa Swahili Gospel, na ndio maana huwa nafurahi sana pindi ambapo tuna connect mimi na wewe. Sehemu pekee ambayo unaweza ukashow love na sisi na kutuambia chochote ambacho unahitaji kutueleza basi ni kwenye Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X maarufu kama Twitter. Tunatumia Swahili Gospel TV, lakini pia kama hauja subscribe, gusa hicho kidude chekundu nicho kialama cha kengele hapo kwenye YouTube yako, alafu inakuwa ni fresh kabisa. Kila ambacho tunakuwa tunakiandaa na kukizalisha basi kinakufikia kwa muda stahili kabisa. Leo tumepata nafasi ya kuja kumtembelea mtumishi wa Mungu anaitwa John Lisu, mmoja kati ya watu ambao wanasifika sana kwa nyimbo za kuabudu. Tuko naye leo ndani ya Swahili Gospel na kukaribisha sana ndani ya exclusive interview. Kuna mengi sana ya kuyafahamu, lakini kubwa zaidi, usiku wa juzi hapa alifanya jambo kubwa kabisa pale CCC Upanga, ambapo tulihudhuria baada ya kupata taarifa hiyo, na tulifanikiwa pia kushuhudia hilo tukio ambalo liliwakutanisha waimbaji ama watoa huduma wa muziki wa gospel mbalimbali kutoka angles tofauti tofauti. Tuko naye leo ndani ya Swahili Gospel. Karibu sana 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 watu wangu wa Noro ikote huko, mashavu ni mengi sana. Karibu sana na Swahili Gospel. Mimi naitwa Sharpshooter, tuanze tu pamoja. Katika watu ambao kwa mwaka 2024 namshukuru Mungu kwa kunikutanisha nao, basi ni mtu ambaye yuko pembeni yangu hapa hivi, mtumishi, mtu wa Mungu kabisa, John Lisu, tuko naye hapa hivi ndani ya Swahili Gospel. Juzi hapa alikuwa na jambo lake, tulipata kuhudhuria pale, alikuwa yuko busy sana. Leo tumefanikiwa kumpata pembeni hapa, nikukaribishe. Karibu sana ndugu yangu ndani ya Swahili Gospel kupitia Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X almaarufu kama Twitter. Tunatumia Swahili Gospel. Kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, ka subscribe pale, gusa kidude cha alama ya kengele iwe fresh kabisa. Habari ya uzima mtumishi?
Salama kabisa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Hongera sana kwa majukumu na kazi nzuri ya Mungu ambayo unaendelea kuiwasilisha kwa kondoo wake.
Ah, asante kondo wake. Yeah. Yeah.
Niambie, 2024 hadi sasa hivi tumebakiza kama miezi kadhaa tukuweza kuimaliza. Kwako Mungu amekutendea nini ndani ya kipindi hiki hadi tunaikaribia kuinusa 2025 panapo majaliwa yake?
Yaani mi Mungu amenitendea vitu vingi sana. Vingi sana. Kwanza ni vitu vingi sana ambavyo nimepitia mwaka wa uliopita na mwanzoni mwa mwaka huu 2024. Kwa hiyo mimi unavyoniona ni muujiza. Niliungua moto, niliumwa sana mwaka jana. Yani lakini Yesu akanishikilia. So unaona uso wangu haukuwage hivi, lakini ni mambo makubwa sana ambayo Mungu alinitendea, na nimeona mkono wa Mungu, nimeona muujiza wa Mungu kwenye maisha yangu. Yeah.
Sawa, niambie kwa mwaka 2024 ukijaribu kuangalia kazi zako ambazo unaziwasilisha kwa watu, live recording ambazo umezifanya, mwitikio wa watu na watu jinsi ambavyo wako pamoja na Lisu, unaliongeleaje hili?
Actually mimi nimefurahi kwa sababu mwaka huu nimeweza kufanya event kubwa sana ya The Later Glory, utukufu wa mwisho, ambayo nimemaliza tu ni jana, ni juzi ya kufanya hiyo project, na ilikuwa ni project kubwa sana ambayo nafikiri watu wakae tayari kupokea, waende kwenye YouTube ya John Lisu, wa subscribe, wasubiri kukutana na vitu vizuri sana. Ya, kwa hiyo kwa mwaka 2024 nimemwona Mungu akitenda mambo makubwa kwenye huduma yangu kama John Lisu. Nimeona nikitoka kiwango kingine kwenda kiwango kingine. Yeah.
Mimi nilikuwa ni moja kati ya mashuhuda ambao walikuwa wakishuhudia ile live recording yako ile siku pale CCC Upanga pale. Nikasema kwamba hivi kitu kikubwa kama hiki huwa kinaandaliwa kwa muda wa siku ngapi? Arrangement team nzima kama hii, maandalizi yake yanakuwa vipi kabla ya siku ile ambayo tunakuona pale kwenye stage?
Actually, mimi nimeanza maandalizi ya timu yangu ya wana wa Asaf kama miezi miwili iliyopita before event. Na pale ukumbini tumeanza maandalizi toka Jumatatu ya kwamba setup, stage. Mimi sipendagi kuchelewa. Kwa hiyo ndo maana tulianza mapema kufanya setup ili kwamba watu wanapofika wabarikiwe, wakutane na mziki tayari, uko tayari. Yani wafurahie kile ambacho Mungu amekusudia wakifurahie. Yeah, ni hivyo tu.
Hapa kwenye vitu vyako huwaga unaanza mapema. Pia pale nilisikia bana Lisu bana yuko on time. Lisu bana kazi zake huwaga zinakuwa on time. Majambo yake Lisu achelewagi. Wewe umejifunzia wapi na sio utamaduni wetu wa Tanzania?
Ni jinsi tu mtu unavyoamua kujiweka. Unajua Biblia inasema ukomboeni wakati.
Kwa hiyo ni vizuri kama unamwambia mtu tutaanza saa 10, basi tuanze saa 10. Eventi nyingi zimekuwa zikidisappoint watu kwa sababu mtu anamwambia mtu tutaanza saa 10, anaanza saa 4 za usiku, saa 6 za usiku au saa ngapi. Kwa hiyo inakuwa ina disappoint hata audience. Kwa hiyo hata siku nyingine mtu akisema bwana tutaanza saa 10, watu wanasema twendeni saa 12, kwa sababu tunajua tu haitaanza saa 10, itaanza saa 12. Kwa hiyo na washauri hata wengine wanaofanya lazima wajipange, waweke mikakati yao vizuri. Najua kuna changamoto nyingi. Vendors siku hizi wanazima vyombo, wanazima taa, wanataka cha kwao, wanataka walipwe kwanza ndio wafanye. Kwa hiyo hata sisi waimbaji tunajiangalia, unajipima ya kwamba okay, nina uwezo wa kufika na kudeliver kitu sahihi. Kama siwezi basi John Lisu nakata miaka 5. Najipanga taratibu, siku nikiweza nitafanya, ili kwamba niwe na mtu, niwe na hela ya wanamuziki wangu, niwe na hichi, niwe na hichi, hata kama kutakuwa na mapungufu yasiwe makubwa kuliko matarajio yaliyopo. Yeah.
Mimi ni moja kati ya vijana ambao nimepata neema ya Mungu kwa kuzungumza. Maana unapokutana na watu wa huduma watu wa huduma kama hawa, basi ujue pia na wewe neema ya Mungu imekufikia. Nimepata kuzungumza na watu wa huduma ambao wa kupitia huduma ya muziki wa gospel. Wengi sana wanakuhusisha jina lako kwenye story ya safari zao. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwako inakuwa vipi hivi? Unaingia, una penetrate kwenye maisha ya watu tofauti tofauti. Inakuwaje hapa?
Nafikiri ni neema ya Mungu ambayo alinipa. Mungu alinipa kuanza, na haina maana ukianza utakuwa bora kuliko wengine, hapana. Lakini kuna mahali ambapo nimepita, kuna mahali labda nilitengeneza njia ya wengine kutokuteseka zaidi kama nilivyoteseka huko nyuma. Unaona, kwa hiyo mtu anayepita njia kwa mara ya kwanza hajui zaidi, anaweza akafyeka akafanya nini ili kupitike. Lakini huyu anayekuja kwa mara ya pili anaiona njia, hapa kuna mtu amepita, hapa kuna mtu alifanya, si unaona? Kwa hiyo inawezekana nilifyeka nikapata njia ya ndugu zangu, vijana wenzangu, wadogo zangu, kuona ya kwamba bro alipita hapa, bro alifanya hivi. Makosa niliyoyafanya wanaweza wao wasiyafanye, si unaona? Kwa sababu mimi nilikuwa nakosea kwa sababu hakuna mtu ninayemwona mbele anayefanya hivyo, lakini wao wamemwona mtu akifanya. Makosa yangu wanaweza wakayarekebisha wakafanya vilivyo bora zaidi. Kwa hiyo labda ni kwenye maisha yangu labda nimewa inspire ya kwamba wameona bro alikuwa anafanya hivi, mimi naweza nikafanya hivi nikaboresha zaidi. Bro hapa alikosea, si unaona eh? Labda hapa mimi nitafanya hivi iwe sawa. Kwa hiyo namshukuru Mungu yote katika yote, huduma inaenda, wadogo zangu wanafanya vizuri sana na ninawapenda sana. Mimi Mungu amenipa tu moyo wa upendo. Mimi ninachoamini kwenye maisha yangu, hakuna mtu mwenye kitu cha John Lisu. Hata kama tunaimba tuko milioni.
Kuna mtu mwenye kitu cha John Lisu ukiwa na maana?
Hakuna mtu mwenye huduma kama ya John Lisu. Yaani hakuna John Lisu photocopy. Hayupo. Kwa hiyo hata kama wainuke waimbaji mamia na maelfu, John Lisu atabaki kuwa John Lisu, fulani atabaki kuwa fulani. Na Biblia inasema sisi tu viungo katika mwili wa Kristo. Sikio haliwezi kusema kidole ya kwamba mimi sikuhitaji. Sasa mguu hauwezi kusema mimi natembea sana, we kichwa nakupelekaga. Hapana. Na kichwa nacho hakiwezi kusema mimi ndo nafikiri, we mguu huna maana. Si unaona? Kwa hiyo sisi wote tu viungo katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo kama mimi nimepewa kitu fulani, fulani naye kapewa kitu fulani, Joel ana cha kwake, Zoravo ana cha kwake, Kavisha ana cha kwake, Ambwene ana cha kwake, Upendo Nkone ana cha kwake. Tunapokuja pamoja hatuwezi kufanana kama John Lisu. Kama vidole vilivyo na kama kidole gumba kilivyo. Kila mtu akiweka kidole gumba kina alama yake na huduma yake ndivyo ilivyo. Haiwezi kufanana. Kwa hiyo mimi sijawahi kushindana na mtu. Sijawahi kujikompea na mtu. Ninajikompea na mimi mwenyewe Ili nione ya kwamba okay, ni wapi mimi mwenyewe Mungu anataka kunipeleka. Lakini siwezi kusema ya kwamba niangalie mafanikio ya mtu ni ya compare na mimi ili nione ya kwamba mimi nimemzidi fulani ndio nimefanikiwa. Umefanikiwa ni nani aliyekuambia unafanikiwa kwa kuangalia kujipima na mtu mwingine? Si unaona, unaweza ukajipima na mtu wa saiko yako, kumbe wote mko sawa tu. Kuna wengine wamezidi zaidi. Kwa hiyo kilicho bora zaidi, jikompee wewe na mwito wako Mungu aliokuita. Je, umefikia kwenye hatima yako Mungu anayotaka? Kama bado, usijikompee na mtu, jikompee mwenyewe ya kwamba ni wapi Mungu ameweka kiu na wapi unataka kufika. Yeah.
Sawa, ile siku pia pale kulikuwa na watu wa huduma wengi walikuwa pale, VVC walikuwepo pale, walikuwepo Agape, yes, lakini pia Paul Clement alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwepo pale. Niliona namna ambavyo chemistry yenu ilivyokuwa, nikasema what I see, yeah? Yani mbona mna chemistry ambayo imengatana sana yani Paul kama alikuwa anasema sasa hapa naenda kumaliza kila kitu. Unaiongeleaje hili?
Mdogo wangu alifanya vizuri sana. Yaani katika nyimbo aliyoifanyia haki, alifanya haki na alifanya vizuri sana Paul Clement. Na napenda kwanza kumshukuru. Ni mtumishi wa Mungu ninayempenda sana. Paul, nampenda sana yule kijana mnyenyekevu, anampenda Mungu. Kwa hiyo na alivyokuja pale stejini, kuanzia kwenye mazoezi ya maandalizi, tumejiandaa, tumeona nguvu ya Mungu, na hakika alivyopanda pale atmosphere ili change, ilibadilika. Kwa hiyo nafurahi, unajua
Uko pale stage kile ulikuwa unaona atmosphere hapa imebadilika jamani.
imebadilika. Unaona kabisa mtu anayeimba ana kitu cha Mungu amekibeba. Kwa hiyo nilifurahi, naendelea kumwombea endelee kufanya vizuri zaidi, Mungu aendelee kumchukua viwango vingine zaidi. Kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu mzuri sana.
Sasa kwa mwaka 2024 tunaweza kusema hii ulichokifanya juzi kilikuwa ndo moment ya mwisho special kabisa kwa mwaka 2024. Watu tegemee sasa mpaka 2025 tena.
Yes, nina activities ambazo nitazifanya. Kama ulikuweko kwenye event, nilisema safari ya John Lisu kwenye The Later Glory, vitu gani nitakuwa navifanya kuelekea mbele. Nina vitu vingi sana. Sasa hivi Mungu amenipa kufanya mentorship ya watu wengine, kufundisha, kumenta. Kama unavyoiona ile ni timu yangu ambayo nimefanya audition ya watu wapya kabisa, nafanya mentorship ya kuwasaidia leo na kesho wawepo wakina John Lisu wengine. Si unaona transition ya vizazi ya kwamba baada ya wakina John Lisu wakina nani watakuja, kusiwe na gap, yani kuwe na huduma ya kimungu inayoendelea, unaona. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nafanya, kuna master class ambazo nitakuwa nazifanya kama hivi nina mwezi wa 11 tarehe 30 nitakuwa na master class ambayo naifanya ya musician, ya worship leaders, ya watu wanaotamani kufanya hii huduma. Kwa hiyo na vitu vingi, activities nyingi sana ambazo nazifanya, lakini event nyingine kubwa kama hii niloifanya itakuja mwaka 2025.
Mungu abariki sana, azidi kukusimamia.
Amen, nashukuru sana.
Sawa sawa. Lolote la kumalizia pengine kwa niaba ya watu ambao wamefurahi saizi kukuona mtumishi wa Bwana.
La kumalizia, mimi napenda, unajua nina YouTube channel mpya na ninapenda watu wa subscribe channel yangu mpya ya YouTube kwa jina la John Lisu, na kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, Twitter, Instagram, Facebook, vyote natumia John Lisu. Nenda like na subscribe kwenye YouTube yangu. Na sasa hivi nina kitu kinaitwa Worship Marathon. Worship Marathon ni kitu ambacho kitakuwa ni nyimbo nitakuwa naachia kila tarehe 3 ya mwezi. Naachia nyimbo 3 kwenye hiyo channel ya YouTube ambayo nimeitambulisha kama Worship Marathon kwa muda wa miezi 10 mfululizo. Kwa hiyo nenda ukasubscribe, usikose hiyo baraka. Mungu awabariki sana. Yeah.
Bwana, hii ni Swahili Gospel. Wewe alikuwa ni John Lisu, mtumishi wa Mungu, au sio bwana? Yes, kwa mwaka 2024 ametuahidi mengi kabisa makubwa. Inawezekana pia ulikuwa unamhitaji kwenye upande huu ambao ametuelezea kuna huduma ambazo zinakuja huko. Get ready. Mimi naitwa Sharpshooter kutoka Swahili Gospel kwenye Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X, Swahili Gospel TV. Kama huja subscribe, subscribe pale iwe poa kabisa. Unaweza kutubariki kwa chochote hapo.
Yeah, Swahili Gospel is the best. Yeah.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV.